Nimeshukuru sana Mheshimiwa Janet alivyozungumza hapa kwamba mkutano mkuu wao wote ulikuwa wa Dodoma, Chama cha Mapinduzi, walimtaja zaidi ya mara 1200 Mheshimiwa Lowassa Dodoma. Kila anayesimama ni Lowassa, kila anayesimama ni Lowassa. Wamekuja Zanzibar mkutano wao wa ufunguzi wa kampeni, wao wote ni Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif. Tunawaambia, tunamwambia Kinana na tunamwambia Magufuli mwenyekiti wake kwamba huyu hawamuwezi na kamwe hawatomuweza, na kama wanamuogopa, maana tunajua wanamuogopa, wajue yupo, ametosha na ndiye rais wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Halina kificho hilo. Janet anawaambia kwamba kesho ataitwa polisi. Hata wakikuita tutakuja, tutawaambia walichokifanya tarehe 25 tunajua, na wao wanajua, na ulimwengu wanajua. Janet, tunaogopa nini kuitwa polisi? Tutasema kwa sababu tumeambiwa kullu haka lau kana mura. Tutasema hata kama wanaumia, tutawaambia Maalim Seif ndiye rais wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie leo inatosha tu kuwa bashraf. Tutakutana kwenye mkutano. Ninawashukuru kwa heshima hiyo ya kupangiwa mkutano, na tarehe 11 tayari Mheshimiwa Tundu Lissu atakuja kuzungumza na watu wa Dimani, na taratibu tunazifanya siku ya kufunga kampeni. Mheshimiwa Freeman Mbowe aongozane na Maalim Seif kufunga kampeni za Dimani. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi watu wa Dimani. Lakini nimalizie kwa kuambia jambo moja watu wa Dimani. Hatuingii kwenye uchaguzi kufanya ushabiki. Tumepata fursa ya uchaguzi tuamue hatima ya maisha yetu na hatima ya watoto wetu. Tujiulize, kura tunayokwenda kuipiga tarehe 22 tunakwenda kuipiga kwa maslahi ya nani? Tunakwenda kuchagua chama ama tunakwenda kuchagua mtu ambaye tuna uhakika atakwenda kutusemea bungeni? Wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni hawasemi. Na sio kwamba hawasemi wanapenda kutosema, hawana uwezo wa kusema, wanasema mbele ya nani? Ninawaomba sana watu wa Dimani, chagueni mabadiliko, muaminini mgombea wetu wa Ukawa kupitia CUF, mumpe kura nyingi, na sisi tunawahakikishia hatutowaangusha. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Haki! Tunataka tukuhakikishie kwamba Mheshimiwa Janet na mwingine atakayeitwa polisi atakapoitwa tayari tutamkabidhi fomu za vituo 6,000 ende nazo polisi. Fomu ndizo zitakazosema na sheria ya uchaguzi ndio itakayosema. Haki! Naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu wa chama, lakini kabla hajaja yeye, tuna zawadi ndogo tunataka tumpe katibu mkuu. Tunaye kijana Faki Chande Faki. Huyu ni mwana CCM wa kikweli kweli. Leo kaamua yeye na wenziwe wanne, atakuja yeye peke yake kwa niaba ya wenzake wanne, Makame Msabaha, Mohamed Hamisi Ali, Salama Mohamed Saleh na Hadia Juma, atakuja kurejesha kadi kwa niaba yao. Faki Chande, karibu.
Haki, haki, asiyependa haki. Sawa. Kwa jina anaitwa Faki Chande Faki, Kabla ya mkutano huu nilikuwa mwanachama wa CCM, lakini nashukuru kwa kufika siku ya leo nikiwa hai na mzima, kwa sababu nimeamua kujitoa kwenye chama cha CCM kwa sababu hizi zifuatazo. CCM ni chama ambacho hakina ahadi za kweli, na vile vile hatuishi kwa amani na upendo katika Zanzibar. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua kuwa mwanachama rasmi wa CUF, na vile vile na kuombeni vijana wenzangu tuwe macho, tusidanganyike. Na vile vile nimekuja na kadi zangu hizi hapa. Kadi yangu ikiwa ni hii hapa hii, na nyingine hii hapa, na nyingine hii hapa, na nyingine hii hapa, na nyingine hii hapa. Yaani kwa jumla zote ni 5. Asanteni sana.
Yuko mtu anaitwa babake anaitwa Ali Juma Ali. Ali Ali Juma Ali, na mgombea ni Juma Ali Juma. Sasa leo babake mzazi atasimama kwenye jukwaa hili na kumpa salamu mwanawe.
Haki! Mbona bado bado bado? Haki! Haki sawa kwa nani? Asotaka haki sawa sawa. Mimi nimekaa hapa kwa niaba ya kusalimia tu, assalamu alaikum. Mimi ndo Juma Ali Juma Ali maarufu Babwaja. Waheshimiwa, nimeanza chama tangu 92 mpaka nimefikia hapa, sina uwezo 60. Waheshimiwa, nimeanza chama tangu 92 na nguvu zangu mpaka leo na umri wa miaka 86 iliyoingia leo, bado sasa hivi vile vile na afya yangu ya kusukuma kibasikeli nikienda mikutanoni. Mheshimiwa Katibu Mkuu, utanitizama kwa hali yangu ahadi hiyo. Waheshimiwa, sina mengi ya kusema ila kukusalimieni tu leo hapa, kujidhihirisha. Mie naitwa Ali Juma Ali maarufu Babwaja. Asante sana.
Huyo ndio baba yake mzazi. Sasa kawaida sisi tutakuwa tunamwita vipi mgombea yule? Ni mwana mpotevu. Haki. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mazrui, karibu.
Halijakaa sawa hili. Haki! Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki, asiyependa haki. Chadema, Chadema, NCCR, NCCR, moto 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 moto, Ukawa, Ukawa. Asanteni sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Edward Lowassa, mgombea wetu aliyeshinda Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar, waheshimiwa viongozi kutoka NCCR Mageuzi, kutoka NLD na vyama vingine, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, waheshimiwa wa Baraza Kuu, waheshimiwa viongozi wote walio Baraza Kuu, waheshimiwa wananchi, wanakafu, wassalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Leo tumekuleteni simba wawili hapa. Tumekuleteni nani? Simba wawili hapa. Manake sisi kule Pemba kuna ndege wawili, kuna ndege mmoja aitwa kweche na mwingine aitwa mnana. Au mmesahau nyie? Sasa wakizaa kitoto chaitwa kinana. Sawa sawa. Sasa sisi hapa hatuleti kinana, kitoto cha ndege, twaleta simba wawili wa ngurume. Sawa sawa. Sawa sawa. Mie wale bwana siwalaumu, naona wamepumbaa. Kiboko kilichowachapa tarehe 25 kimewakaa sawa sawa. Ndio ukaona anakwenda Pemba mtu anatukana ovyo, anakuja hapa, oh, Maalim Seif, Maalim Seif, kakupiga kirungu kikweli kweli. Kirungu tulichopiga tarehe 25 Oktoba hawakisahau maisha yao, maana kimewaganda. Kirungu cha uhakika kabisa, au sio? Kwa hivyo leo hapa hatuna muda wa kupoteza, muda ubaki ni mdogo sana. Tutawakaribisha wageni wetu waje kutufanyia kazi ya uzinduzi wa kampeni yetu hii. Lakini kabla ya kuanza, naomba kabisa tuwashukuru sana sana, tuwashukuru sana sana wananchi wote wanachama wa CUF kwa namna walivyoshiriki kuchangia michango mbalimbali ikiwemo uchaguzi huu wa Dimani. Yule msajili wa vyama kachochea mgogoro katika chama chetu, kashindwa kustahamili, anatii amri ya CCM. Halafu anafikiri akizuia ruzuku chama hichi hakitokwenda. Chama hichi kimeanza kazi bila ruzuku, au sio? Wanachama wameahidi kama chama hicho watakichangia mpaka dakika ya mwisho.
Bila kuchoka. Kwa uchaguzi wa Dimani tayari michango tumeshapata na zaidi inaendelea. Mpaka leo wameshachanga wanakafu 20,440,700. Naomba kuyataja yale majimbo ambayo kwamba yamechangia kwa zaidi. Nungwi nambari 1, nambari 2 Makunduchi, nambari 3 Mtoni, nambari 4 Magomeni, nambari 5 Kikwajuni, nambari 6 Konde, nambari 7 Chambani Pemba, namba 8 Chake Chake Pemba, namba 9 Chonga, namba 10 Bububu, 11 Ole, kina inaendelea. Na wilaya zilizochangia kwa wingi kabisa, kamati za tendaji za wilaya, wilaya ya Mjini nambari 1, wilaya Magharibi B nambari 2. Na kwa mujibu wa wilaya zilizochangia fedha nyingi kwa jumla, majimbo, wilaya na pamoja na jumuiya za chama, wilaya Mjini nambari 1, wilaya Magharibi A namba 2, wilaya Magharibi B namba 3, wilaya Kaskazini A namba 4, wilaya Chake namba 5 na kuendelea. Kwa hiyo wanachama wameniambia kwamba watachangia uchaguzi wa Dimani, michango bado inaendelea na polo litakuja huko. Sawa sawa. Sawa sawa. Mchango wako wa shilingi 500, shilingi 1000, shilingi ngapi ndio utakaookoa chama hichi na Wazanzibari. Hatuchoki kuchangia chama. Hatuwezi kuwa sisi tutii amri yao kwa ruzuku, au vipi? Tunadai haki yetu tarehe 25 Oktoba kwa vyovyote vile. Kwa hivyo wanachama, kwa niaba ya chama chetu na kushukuruni sana sana kwa michango yenu, na michango inaendelea, na chama hichi cha CUF ni cha wananchi na wananchi wenyewe ndio watakiendesha, au sio? Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, naomba niwaeleze kwamba Mheshimiwa Lowassa leo yupo, mmemuona? Mmemuona eh? Mheshimiwa Lowassa alikuwa aje zamani kuja kuwapa shukurani, lakini mikutano hadhara ikazuiwa. Yeye ndio mshindi kwa Zanzibar. Mheshimiwa Lowassa amepata kura nyingi sana, amepata kura 211,033. Ameshinda wote waliogombania nafasi ya urais wa Tanzania kwa Zanzibar. Kwa vile mzee alikwenda akatukana kule, alishindwa kwa kura 16,716. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa ameshinda kwa Zanzibar kwa kura 16,716. Mwaka mzima anataka kuja kutoa shukurani kwa Wazanzibari kwa namna mlivyomiminia kura nyingi, alhamdulillah. Lakini ilikuwa mikutano hadhara hairuhusiwi. Leo Mheshimiwa Lowassa yupo hapa na anakuja kuja kuamkia. Naomba kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Lowassa kwa nyimbo, vihoihoi na kofi nyingi sana. Sawa sawa.
Mheshimiwa Maalim Seif, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa ndugu zangu, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Maalim Seif kwa kunialika kuja kwenye sherehe hii kubwa sana. Asanteni sana. Nilikuwa nije kama alivyosema Mazrui mapema zaidi, lakini wakubwa wale wakakata mikutano ya mlivyo wengi. Nyosheni mkono mlivyo wengi. Mabadiliko Lowassa, mabadiliko. Sasa wakiangalia mikono hiyo wanaogopa mabadiliko, na wanaogopa mabadiliko kwa sababu hawakushinda. Tuliwashinda hata kwa kura zao walizoandika wenyewe. Ngoja niwasomee kura za urais. Magufuli alipata kura 194,317. Nikapata mimi 211,033. Nimemshinda kwa wastani wa kura 16,786. Sasa hawa wanaotuletea ubishi kama tukushinda na nani, wako wapi? Kura zao wenyewe hizi wameandika wenyewe, sio zetu. Nimemshinda kwa kura nyingi kiasi hicho. Mnaonaje? Baada ya kupata matokeo walinifuata vijana. Wakaniambia, mzee, tupe ruhusa tuingie mtaani. Hawa wanataka kuingia mtaani kutafuta haki yao. Nikawaambia acheni. Wataleta balaa, tutauana nchi nzima hii. Na washukuru kina mama, wazee na watu wazima ambao walikubali kutii maelekezo yetu. Leo ingekuwa ghadhabu kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mahaba yenu yalionekana, asanteni sana. Mahaba yenu yalionekana Wazanzibari, asanteni sana. Niwashukuru pia wazee wa Kikwajuni kwa kazi nzuri waliofanya. Walifanya kazi nzuri sana. Lakini baada ya ushindi huo tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Nampongeza sana Maalim Seif, amefanya kazi nzuri sana hapa. Wakizuia huku, yeye anapita huku. Wakizuia huku, anapita kule. Yote ni kumuogopa. Mabadiliko, mabadiliko. Wanamfuata msikitini, wanamfuata kwenye mashamba, wanamfuata kila mahali, lakini hawawezi. Watatuweza? Watatuweza? Lakini mimi ningependa kusema kidogo. Baada ya uchaguzi uliopita, nchi inaongozwa kibabe. Narudia, baada ya uchaguzi uliopita nchi inaongozwa kibabe. Sasa kila mtu, kuna mashindano, kama kuna mashindano hivi ya kutia viongozi wa jamii jela. Diwani huyu anakamatwa, diwani yule anakamatwa, nani yule anakamatwa. Wapi inakuwa namna hii? Tunageuza nchi yetu shamba la bibi la kupigwa kila mtu. Lakini sio hivyo tu. Kuna njaa. Kuna njaa kubwa nchini kwetu. Peoples. Wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati wanapigana na Frontline States, nchi ilipata njaa. Akasema, niko tayari kuzungumza na Kaburu, ingawa sikubaliani naye, lakini kwa ajili ya chakula cha watu wangu nitazungumza naye.
Mwalimu anazungumza na kaburu kwa ajili ya njaa, wewe unambishia nani wewe? Haiwezekani, haiwezekani. Lakini utaratibu vile vile wa kuzungumza na wananchi, kama tutatishwa kila kitu unatishwa, inakuwa sio vizuri. Mabadiliko, mabadiliko. Nakuja kuhakikisheni jambo moja, tulishinda. Nilikwenda Geita, kijiji kimoja kule, wakaniuliza kura zilikuwaje? Wakaniambia waliiba. Sasa nawauliza na nyie, kura ilikuwaje? Kura ilikuwaje? Ninyi mmenena waliiba kura zetu, lakini lazima tukatae kuibiwa kura zetu, tukatae kuibiwa kura zetu. Nawaomba wana mapinduzi wote, wana mageuzi wote na wananchi wote, tukatae kutiwa hofu. Serikali iliyoko madarakani inatia watu hofu, inatisha tisha hiyo, tisha tisha. Tukatae kutiwa hofu. Hii ni nchi yetu sote, tufate sheria, tufanye kazi kwa bidii na mtu hakuna atakayetugusa. Mabadiliko, mabadiliko. Nawaambia Watanzania, tulishinda uchaguzi wakatupora, lakini uchaguzi ujao tutashinda zaidi, tutashinda zaidi. Nawaomba msikate tamaa, msikate tamaa, tupambane mchana kutwa kupata haki zetu, lakini mwaunge mkono viongozi wanaopambana kama Maalim Seif. Maalim Seif Madore, nasema tumuunge mkono Maalim Seif, tumuunge mkono. Mabadiliko, mabadiliko. Walituambia tutaviona, hawatoni chochote. Na mimi naomba tuonyeshe mfano kwenye uchaguzi huu wa Dimani kwa kumchagua mwenzetu wa Ukawa awe mbunge. Tuwaonyeshe Watanzania kwamba inawezekana. Tuwaonyeshe Watanzania kwamba watu wa upinzani wana uwezo wa kufanya kazi. Tumchague huyu, ameletwa hapa na wazee, anafaa, tumchague aendelee na maendeleo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Mmenifanya rais kwa Zanzibar, mimi ndio rais. Akina mama, asanteni sana kwa mahaba hayo, asanteni sana. Naomba tuendelee na kushikamana, tuendeleze nchi yetu kwa umoja na amani. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Haki! Haki sawa kwa nani? Mmemsikia Mheshimiwa Lowassa? Mmemsikia Mheshimiwa Lowassa? Asanteni. Sasa panatangazwa hapa, katoto kapotea huyu, mmemuona? Mzee wake aje kumchukua, kapotea katoto huyu.